Na mtazamaji wangu, natumai mzima popote ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji, siku ya jana nilikuletea taarifa kuhusiana na changamoto ambazo naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki aliweza kuzipitia huko Ikulu kwa ziara iliyoweza kufanywa na Mheshimiwa Rais Museveni kutoka katika taifa jirani la Uganda. Sasa leo hii kwa mara nyingine, jambo ambalo limeweza kutokea na Wakenya wameweza kugundua ni kile kilichoweza kutokea baada ya uwepo wa kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ifahamike kwamba siku zote Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ako na ufuasi mkubwa, ana nguvu kubwa katika serikali na hata katika taifa hili la Kenya. Ila kabla nikufahamisha aliyoweza kutokea, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa wewe hapo kubonyeza alama ya like, pia bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Rais William Ruto huko Ikulu ameweza kuandamana yeye pamoja na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na viongozi wengine. Sasa mtazamaji, jambo ambalo limeweza kutokea siku ya jana, Mheshimiwa Kithure Kindiki hakuweza hata kupewa handshake ama kuwa na salamu ya mikono kati yake pamoja na Mheshimiwa Museveni. Leo hii mtazamaji, amini usiamini, Rais Museveni ameweza kumpa handshake ama salamu za mkono kwa mkono yeye na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Sasa mtazamaji, hapa ndipo hali halisi inayozidi kujitokeza katika serikali hii ya Kenya Kwanza. Ni kweli sote tunafahamu kwamba kuna naibu wa rais, ila tunafahamu nafasi yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika broad-based government, jambo ambalo liliweza kuwa ngumu kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua ikiwa katika serikali na Mheshimiwa Rais William Ruto kukubaliana, ila Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliweza kuwa makini na aliweza kufahamu haya yote. Iwapo ataweza kukubali broad-based government katika mbele ya macho ya Wakenya, atabaki kuonekana kuwa naibu wa rais, ila ukweli wa mambo, nafasi hiyo itaweza kuchukuliwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Haya yote ni kutokana na afisi yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga huko Ikulu. Sasa mtazamaji, hivi sasa ni kwamba Mheshimiwa Kithure Kindiki mbele ya macho ya Wakenya yeye ni naibu wa rais, ila kiserikali ama katika serikali anayozidi kuihudumia ya Kenya Kwanza, ukweli wa mambo wao ni ngumu kutambua hilo na hawana uzito na hilo. Hii imeweza kuonyesha wazi mahojiano na mazungumzo ya moja kwa moja ya muda mfupi ndiyo kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Museveni. Kinyume, mazungumzo hayo huenda hata yaliweza kutarajiwa yaweze kufanyika kati ya Mheshimiwa Kithure Kindiki na Mheshimiwa Museveni. Mtazamaji, hivi sasa iwapo Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kuondoka katika taifa hili la Kenya, sote tuliweza kushuhudia katika mwaka 2024 hata 23 Rais William Ruto aliweza kuwa na safari nyingi katika mataifa ya kigeni. Mwisho wa siku aliweza kuachia taifa hili la Kenya liweze kuongozwa naye Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mtazamaji, hivi sasa ni tofauti kabisa. Iwapo Mheshimiwa Rais William Ruto atakuwa akitoka katika taifa hili la Kenya, utaweza kusikia ya kwamba Mheshimiwa Kithure Kindiki ameweza kuonekana asubuhi akiwasili Ikulu ili kuendesha serikali hii ya Kenya Kwanza kwa kutokuwepo kwa Mheshimiwa Rais William Ruto kwa ziara zake katika mataifa ya kigeni. Vile vile, mtazamaji, kabla ya Mheshimiwa Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais katika serikali hii ya Kenya Kwanza, ama kabla yake Mheshimiwa Rigathi Gachagua kupigwa kalamu konradhi, kupigwa kalamu, sote tulikuwa tukishuhudia Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa akipewa nafasi kwenda katika mataifa ya kigeni kwa ajili ya kuimarisha ushirikiano mwema na hata kuchukua business ideas na hata leadership ideas ambazo walikuwa wakiziita benchmarking. Sasa mtazamaji, nitakuuliza swali. Kuanzia Mheshimiwa Kuanzia Mheshimiwa Kithure Kindiki aweze kuwa Mheshimiwa naibu wa rais katika serikali hii ya Kenya Kwanza, Ni ziara gani ambayo ameweza kuenda kuifanya katika mataifa ya kigeni? Sote tunafahamu kwamba alipokuwa CS of Interior, kama sijakosea, watu walikuwa wakizungumza, oh, Mheshimiwa Kithure Kindiki ndio kiongozi pekee ambaye hajaweza kuwa na ziara nje ya nchi, maybe ni kutokana na nafasi yake ya kuimarisha ulinzi na usalama wa taifa la Kenya. Haya, hivi sasa yeye ndio naibu wa rais. Niambie wewe hapo, ni lini uliweza kumwona akiwa uwanja wa ndege akitoka kwenda taifa la kigeni? Mtazamaji wangu, sijui unaona hali halisi ambayo Wakenya wengi hawajaweza kuigundua. Na mtazamaji, amini usiamini, serikali ya Kenya Kwanza inafahamu yote haya, na hii ni njia ya kumtenga Mheshimiwa Kithure Kindiki kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027, kwani hivi sasa Mheshimiwa Rais William Ruto anafahamu kwamba katika eneo la Mlima Kenya kura zote alizoweza kuzipata akiwa naye Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kithure Kindiki kuziregesha ni vigumu na ni nadra kabisa. Huenda karegesha kwa idadi ndogo ambayo hata haitaweza kumsaidia Mheshimiwa Rais William Ruto kupata nafasi yake kwa mara nyingine katika serikali anayotamani kuhudumu kwa mihula miwili. Vile vile, huu ndio ukweli wa mambo. Uwepo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika serikali Kenya Kwanza, kitu cha kwanza sote tunafahamu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni kingpin of Luo Nyanza. Mtazamaji, hivi sasa huwezi kuniambia ya kwamba kuna mwanasiasa yote yule ataweza kumshinda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kupiga kampeni, kukusanya umati wa watu na hata kuongoza na kutoa amri kwa watu, hasa wafuasi wake. Sote tunafahamu kwamba hata hivi sasa kuna baadhi ya wafuasi wake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wanadai ya kwamba iwapo atachagua kumuunga mkono Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027, wapo tayari kumfuata ama kumuunga mkono kwa maamuzi hayo, ila haijaweza kubainika. Na ndipo ambapo uone tofauti kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Kithure Kindiki. Na ndipo ambapo Mheshimiwa Rais William Ruto anaonekana kutojutia kumweka mstari wa mbele Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kumweka nyuma Mheshimiwa Kithure Kindiki, ambao Wakenya wengi wanamtarajia awe mbele ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mtazamaji, hali halisi ambayo imetokea leo hii Ikulu, hata uweze kubisha ama uweze kuniambia nini, ni vigumu kukubaliana na wewe, kutokana siku ya jana nilikuletea taarifa ya kwamba Mheshimiwa Museveni akataa handshake kati yake na Mheshimiwa Kithure Kindiki. Wakenya wengi waliweza kukubaliana na hali hiyo, wale waliokataa leo hii natamani muweze kupatana na video hii na pia mniachie maoni yenu katika comment section ya kwamba ni kweli tumeweza kuona tofauti kati ya Mheshimiwa Kithure Kindiki akiwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na pia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa pamoja naye Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa na Rais William Ruto. Sasa mtazamaji, ni vyema iwapo hapo utaweza kuniachia maoni yako kuhusiana na kile anachokipitia Mheshimiwa Kithure Kindiki hivi sasa katika serikali hii ya Kenya Kwanza. Je, angekuwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua angeweza kuyavumilia? Subscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.